SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Mke wa makamu wa kwanza rais wa Zanzibar Mama Zainab Kombo Shaibu amekabidhi vyeti kwa wanafunzi waliohitimu mafunzo ya ujasiriamali kwa vitendo yanayotolewa na jumuiya ya Emmy Enrich Art yaliyofanyika katika ukumbi wa studio za mziki na filamu Raha Leo. Mama Zainab amempongeza mwanamke huyo kwa kuweza kujitolea kuwasaidia wanawake wenzake kwa kuwapatia ujuzi utakaoweza kuisaidia jamii na amewataka kuweza kuheshimu kuzingatia masomo yanayotolewa.
Naomba nichukue fursa hii kuwapongeza wana jumuiya hii kwa kuchukua dhamira ya maksudi kumwezesha mwanamke. Nadhani risala mmeisikia, ina maudhui ya kutosha. Mimi kama mama naomba niwawaidhi mawili machache. Nimpongeze ambaye aliwaza wazo hili la kuamua kuwakusanya wanawake, kuwasaidia katika mambo ya msingi ambayo ni mustakabali mzima wa maisha yao. Mimi nawaomba tuziheshimu fikra za huyu mama yetu, ndugu yetu, mtoto wetu. Kwa kweli kafanya kitu kimoja kikubwa sana, kuweza kumsaidia mwanamke mmoja, umesaidia taifa zima.
Sambamba na hayo, Mama Zainab amewanasihi wanawake kuweza kutumia vizuri mitandao ya kijamii kwa kuweza kujitangaza kibiashara na sio kuposti vitu vya ajabu kutokana na utandawazi uliokithiri kwa sasa.
Maisha ya mitandaoni siyo sahihi kwenu. Napopata fursa ya kuongea na wanawake, napenda niwasihi, maisha yako ni maisha yako wewe, hayahusiani na mitandao. Unapoyahusisha maisha kwenye mitandao, ni lazima utafeli. Mitandao ina kazi yake, lakini siyo ndoa yako, siyo maisha yako binafsi. Mitandao kazi yake ni kukuelimisha kwa njia nyingine.
Hata hivyo, amewataka watu wenye mahitaji maalum kusimamia imara na kuzitumia fursa zinazotolewa bila ya kujali hali walizonazo.
Naomba niwasihi watu wenye mahitaji maalum, ni katika familia zetu, ni katika jamii zetu, wana haki sawa sawa na mwananchi na binadamu yoyote. Usimdharau mtu mwenye ulemavu, ujue katika lile ambalo anapitia ni kwa kadara ya Mwenyezi Mungu, na mtu yule ana kitu ndani yake. Wewe ambaye una neema yote Mwenyezi Mungu alokujalia, hicho kitu huna.
Mapema akisoma risala yao, mjumbe wa kamati tendaji Habiba Hamis Ali amesema mafunzo hayo yameanza rasmi kwa wilaya zote za Unguja. Licha ya faida alizopata, bado anakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo vifaa vya kufanyia kazi, eneo sahihi la kuweza kujifundishia, usafiri kwa watu wenye mahitaji maalumu na hata mashirikiano kwa viongozi wa juu.
Ndugu mgeni rasmi, mbali na mafanikio hayo, tumekabiliwa na changamoto kadhaa zinazotusumbua. Kwa sasa taasisi yetu ni changa ambayo inaonyesha kama sura ya kujitolea ndiyo inayoleta sababu za kukwama kama ifuatavyo: uhaba wa vifaa vya kufanyia mazoezi wakati wa mafunzo na pia baada ya kumaliza kama nyenzo itakayomwezesha mwanafunzi kufanya majukumu ya kozi aliyoipata. Pili, Lakini pia kwa kuwa tulikuwa tunaenda wilaya mbalimbali na tumekumbana na changamoto ya kutopata eneo sahihi. Tatu, kukosa mashirikiano ya kutosha kwa baadhi ya viongozi ambao tulitegemea kupata msaada muhimu sana hata kama ni ushauri kutoka kwao. Nne, suala la usafiri haswa kwa wale wenye mahitaji maalum wanapohitajiwa kufika katika mafunzo kwa wakati, hivyo hupelekea kuchelewa au kutofika hapo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni hiyo ndugu Amina amewataka vijana kutokata tamaa mapema na waweze kutumia fursa zinazotolewa ili kuweza kujikwamua na kujigomboa kimaisha kutokana na serikali haina uwezo wa kuajiri vijana wote.
Naomba niseme kidogo na hawa vijana wetu ambao tumewapa haya mafunzo. Tuliahidi kwamba mgeni rasmi hatutuacha mkono kwa kuwa tushapa hivi vyeti tukawacha mkono, bali tutakuwa tuko nao hatua kwa hatua mpaka kuweza kuona na wao wanafanya kama tunachokifanya sisi. Hilo tumeliahidi na tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na tukishirikiana nanyi tutaweza kulifanikisha. Pia vile vile napenda kuwaambia vijana wenzangu wasikatike tamaa, wapambane, kwa sababu mpaka sisi tumefika hapa kusimama tuna changamoto mbalimbali tulipitia, lakini kwa kweli hatukukata tamaa, tumepambana mpaka tumefika hapa. Ilifika hatua mpaka tunalia majiane, mpaka mnachikiti tumefanikisha, tunalia njiani peke yetu, lakini alhamdulillah tumeweza kufanikisha na tukafika hapa. Jamani, sasa hivi kuna wajane, mabinti wadogo tena sana, unakuta mtu ana miaka 17, 18 ni mjane, halafu pia ana familia, kwamba unakuta mtoto anamlea mtoto mwenzie. Lakini hili tumeliona na tumeguswa sana. Kuna watu ndugu zetu hapo wana mahitaji maalum, wanahitaji kupata hii fursa, lakini nalo pia tumetugusa, tumeamua kuwapa hii taaluma ili waweze kujikomboa kimaisha. Na pia kuna watu ambao wanaishi katika mazingira magumu, wanatamani wajikamue. Serikali haiwezi peke yake, tukaamua na sisi tujaribu kuiunga mkono kuweza kusaidia hii. Na imani kuna vijana zetu mazali wameliona hili, na wao wataweza kujitolea kwa njia nyingine tofauti, ili mradi tukuweza kuisaidia serikali yetu kuwakwamua vijana zetu katika harakati hizi za kimaisha.
Nao wahitimu wa mafunzo hayo wamesema,
Nimefaidika mambo mengi kwa sababu sifa ni hii tu inafundishwa, ni mambo mbalimbali. Kwa maana hiyo na mimi nimejitolea kutokana na hali yangu hii nifanye kazi zote za mikono ambazo kuwa naziweza.
Katika mafunzo haya ni mhitimu ya sanaa ya upambaji. Mwamko mzuri, maana ndio kwanza tunaanza. Ile ingine itakuwa unaendeleza kuwa mzuri zaidi. Kwa vijana wote ambao naona wenye mahitaji maalum wasikae tu nyumbani wakawa tegemezi, wajitoe ili waonekane katika jamii kama na wao wapo. Kwani ulemavu sio changamoto, changamoto zinatatuka.
Subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata habari nyingine kama hizi. Pia usisahau kulike na kushare.
SNTV Online, huu ni wakati wetu.